إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza maamrisho yake, kuwa mbali na makatazo yake. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo twaendelea kwenye khutba ambayo tumeiacha na ina mafungamano makubwa na wasia huu wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulizungumzia sababu au mambo ambayo yatampa huyu mwanadamu furaha kwenye maisha yake ya dunia na ya kesho akhira. Lakini khutba iliyopita ilikuwa ni mukaddima, tukaeleza jinsi gani furaha ni nini na maana yake ni nini, makusudio ya furaha katika maisha ya Muislamu. Ikafikia khutba kumalizika, tukaahidi Ijumaa ya leo biidhnillahi tutaje baadhi ya sababu, ni yapi yale ambayo yataweza kumpa mwanadamu furaha akiyafanya. Na biidhnillahi taala sitozungumzia sababu zote kwa ujumla, kwa sababu yenye kuchangia furaha katika maisha ya mwanadamu ni mengi kama walivyotaja wanazuoni, lakini mimi nitataja sababu tatu nyeti au sababu tatu za kimisingi, sababu ambazo ndizo zitakazofanya hizo sababu nyingine kuwa ni furaha katika maisha ya mwanadamu. Tukipiga mfano wa mali, mali hatuwezi kusema moja kwa moja inampa furaha mwanadamu kwenye maisha, lakini tuweza kusema ni sababu ikiwa mali ile ni ya halali na imemilikiwa na mtu mwema. Vile vile mwanamke mwema ni sababu ya saada. Vile vile watoto wema ni sababu ya furaha ya mwanadamu katika maisha. Vile vile nyumba wasi ya halali ni sababu ya saada katika maisha ya mwanadamu. Lakini mujue yote hayo lazima kuwe kuna sababu msingi. Hizo sababu msingi ndiyo itakayokuwa khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, sababu hizi tatu za kimsingi tutazitoa ndani ya mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika wasia wake, kutoa wasia kumpa sahaba wake au masahaba wake, wakati sisi sote twajua kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam anapotoa wasia kwa masahaba ndiyo maana ametoa wasia kwa umma. Katika hadith akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wa hadithun hasan, hadithi nzuri, hadithi sahih. Hadithi hii ndugu zangu imepokelewa na wawili, Muadh ibn Jabal na Abu Dharr al-Ghifari. Riwaya ya kwanza imekuja Muadh radhiyallahu anhu alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ausini ya Rasul Allah, faqal ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Na riwaya nyingine عن أبي ذر الغفار ومعاذ بن جبل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت. والحديث أخرجه الإمام الترمذي. Masahaba hawa wawili ndugu zangu Waislamu ni masahaba waliokuwa na vyeo, ni masahaba fadhila zao kila msomi yuwajua fadhila za masahaba hawa wawili. Muadh bin Jabal asha fi hayatihi 30 sana wa baadhum yaquluna 33. Kijana aliishi umri mchache, lakini umri wake wote alikuwa akiitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mara Mtume sallam kamtuma huko, mara kamtuma huko. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu ndiye yule Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anatoa zile manaqib za masahaba wake, aliposema katika hadithi yake sahihi, arhamu nnasi ala ibadillahi au ala ummati Abu Bakar Siddiq wa ashadduhum alayhim, yani mtu mwenye rahma zaidi katika hawa masahaba zangu ni Abu Bakar, na yule ambaye ni mkali kwa watu ni Umar, wa ashadduhum hayaan, na mwenye haya nyingi Uthman ibn Affan, wa a'lamuhum bilqada Ali ibn Abi Talib, wa a'lamuhum bilhalali walharam Muadh ibn Jabal. Mtume mwisho akasema na yule ambaye ajua halali na haramu zaidi ni Muadh ibn Jabal. Miongoni mwa manaqib au fadla za Muadh ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimuita Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu na akaweka mkono wake kwenye bega lake akamwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Ewe Muadh, wallahi mimi nakupenda, wallahi mimi nakupenda. Subhana, hii kalima peke yake imempa daraja. Hakuna Muislamu anaposikia maneno haya hapatwi na kutamani ndani ya nafsi yake na kusema na sisi je, ingekuwa tuko na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukapata fadhila kama hizo. Mtu kapendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo siku moja yeye Muadh ibn Jabal alipokuwa Sham, kaingia bwana mmoja anaitwa Abu Idris al-Khawlani. Muadh yuko msikitini. Bas yule Abu Idris al-Khawlani hajui yule msikitini aliyekaa ni nani, akawa anajikurubisha kwake, anamuona mtu mzuri, baraqu thanaya wanavyosema, yani na hii ni sifa ya kusifika kwa masahaba wengi. Baraqu thanaya manake makusudio yake meno meupe sana, akikusudia kwamba alikuwa kitabasam sana. Kisha akaona watu wanamzunguka, watu wanamuuliza maswali, akataka na yeye Abu Idris kwenda kukaa naye, lakini kwa bahati mbaya wakati uliisha. Akasema kesho nitakuja mapema zaidi, huyu mtu mimi nimeanza kumpenda, yani mtu mzuri inaonekana huyu, hajui ni nani. Siku ya pili asema nikaenda mapema, nikifika nikampata yeye ashanitangulia na yuwaswali sunna. Asema nikamuacha, alipomaliza kuswali nikaenda nikakaa mbele yake, nikakurubisha magoti yangu karibu na magoti yake, nikamwambia nani mwenzangu? Akamwambia Muadh ibn Jabal, sahabi. Akamwambia wallahi inni la uhibbuk, mimi nakupenda wewe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muadh radhiallahu anhu akamwambia udnu, njoo karibu. Allah, yani amemwapisha, yani kweli wewe wanipenda mimi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akamwambia Allah. Akamwambia faabshir, kwa hiyo nakupa bishara, lianni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema wajabat mahabbati, washastahiki kupata mapenzi yangu, almutahabuna fi walmutazawiruna fi walmutajalisuna fi, wamestahiki kupata mapenzi yangu watu wanaopendana kwa ajili yangu. Allah anasema, yani asema Muadh, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, yaqulu Allah azza wa jalla, wa hadha hadith al-qudsi, wajaba, yani wamestahiki kupata mapenzi yangu. Mwenyezi Mungu asema wale wanaopendana kwa ajili yangu, wanaokaa kwa ajili yangu na wanaotembeleana kwa ajili yangu. Almuhim, ilikuwa nataka kugusia tu hata taarifu man huwa Muadh. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweka karibu Muadh kwa sababu alimpenda, kwa sababu ya kheri zake, kwa sababu ya juhudi yake aliyokuwa nayo katika dini, kwa sababu ya uhodari wake na kwa sababu ya uchamungu wake. Sasa katika hadithi hii ndugu zangu, ndiyo hadithi tutatoa ile misingi mitatu nyeti au mambo matatu ya kimsingi ambayo yatachangia pakubwa kumpa mwanadamu furaha, bali twaweza kusema Bila ya mambo haya matatu ya kimisingi, basi ukamiliki kila kitu hakiwezi kukupa furaha. Kuwa na mali, kuwa na wake, kuwa na majumba, miliki kila kitu kwenye dunia, lakini usipokuwa na vitu vitatu hivi, basi haiwezi kukamilika furaha yako, bali hatuwezi kukuita wewe ni mtu saidi. Tazama jambo la kwanza, alimwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam Muadh? Ittaqillaha haithuma kunt, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Huu ndio msingi wa kwanza, taqwa Allah. Lam ara as-saada fi jam'i malin walakinna at-taqi huwa as-sa'id. Sijaona kwamba furaha hupatikaniwa kwa mtu anapokusanya mali mengi, lakini mcha Mungu ndiye mwenye furaha. Ittaqillaha haithuma kunt. Ndugu zangu, twende sehemu moja baada ya nyingine, tuangalie kifungu cha kwanza hiki, ittaqillaha haithuma kunt. Mwenyezi Mungu Subhana ndiye aliyewaumba wanadamu na ndiye aliyeiumba furaha. Mwanadamu hawezi kuipata furaha kokote kwengine ila ataipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ikawa mcha Mungu ndiye mwenye furaha. Na kwa nini mcha Mungu asiwe na furaha? Na wakati maana ya ucha Mungu ni mtu kutii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata wewe jichunguze, unapokuwa uko katika taa na unapokuwa wafanya maasi, ni kwenye kipindi gani wewe wahisi ule utulivu wa roho yako? Kwa nini mcha Mungu asiwe na furaha? Na wakati wowote mcha Mungu yuko kwenye kumkumbuka Mola wake. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu ni wenye kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ittaqillaha haithuma kunt, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Wasia hamna baada yake wasia bora wa Muislamu kumpa mwenzake kama wasia huu, ittaqillah. Ni wasia watu wakipewa walikuwa wakifurahi. Wasia huu kapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii ittaqillah. Wamepewa waumini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Wamepewa watu, ya ayuha nasu ittaqu rabbakum. Lakini tazama leo ukimwambia mwenzako ittaqillah, kitu cha kwanza atakuuliza ninafanya nini mimi? Ukimwambia mwenzako ittaqillah, atakana unaona na nini? Yakaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii ittaqillah. Ndugu zangu Waislamu, ittaqillaha haithuma kunt, popote pale ulipo. Tafsiri hii si sawa, popote pale ulipo si sawa. Yani inaweza kuwa ni sehemu katika tafsiri, lakini haijakamilika, sababu lugha ya Kiarabu ni tajiri na lugha yoyote nyingine ni lugha maskini. Sangine kuna neno katika lugha ya Kiarabu hatuwezi kulipatia tafsiri yake halisi kwenye lugha ya Kiswahili. Ndipo tukasema lugha ya Kiarabu yajitosheleza na lugha yote nyingine ni maskini. Kwa sababu ukisema ittaqillah haithuma, yani haithuma kunta, ni tofauti na kusema ittaqillah aina ma kunta. Aina ma kunta dharfu almakan, muogope Mungu popote pale ulipo ni sehemu, yani nyumbani, msikitini. Lakini maana ya hadithi sio hivyo. Mtume hajasema ittaqillah aina ma kunta, amesema ittaqillah haithuma kunta. Na neno la Kiarabu haithuma kunta inaingia maana yake popote ulipo, inaingia maana yake zama zozote, inaingia maana yake kwa hali yoyote. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ili tuitafsiri watu wafahamu, ittaqillaha haithuma kunt, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo, ukiwa msikitini, ukiwa nyumbani, ukiwa Maka, ukiwa Bangkok, ukiwa yani mahali pa watu au ukiwa kwenye faragha. Muogope Mungu kwenye zama zote. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi mitakatifu. Muogope Mwenyezi Mungu kwenye miezi mingine ya kawaida. Muogope Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muogope Mwenyezi Mungu hata ikiwa si Ramadhani. Muogope Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa. Muogope siku ambazo si za Ijumaa. Hii maana yake zama, kwamba ucha Mungu haujafungamanishwa na sehemu maalum wala zama maalum. Ittaqillah haithu ma kunt, muogope Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote ile. Ukiwa maskini muogope, ukiwa tajiri muogope. Maana kuna baadhi ya wanadamu wakipata humkumbuka Mungu na wakikosa humsahau, na wengine bila aks, Wakikosa hawana kitu humkumbuka Mungu kawaona msikitini, lakini wakipata humsahau Mungu. Ittaqillah haithuma kunt. Ukiwa mgonjwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa mzima muogope Allah. Kuna baadhi ya watu mpaka awe mgonjwa ndipo humkumbuka Allah. Kutawadha kwenyewe tabu, pengine hawezi kugusa maji mpaka atayammam, hata kuelekea kibla hawezi, wakati ule humkumbuka Allah. Lakini Mungu akimpa siha, kushukuru kwake Mungu ni kurudi kwenye maasi. Kwa hiyo hamuogopi Mungu ila akiwa mgonjwa. Muogope Mwenyezi Mungu ukiwa mgonjwa, muogope Mwenyezi Mungu ukiwa mzima. Bali yatakiwa ukiwa mzima uzidishe, maana hiyo ni neema, na kushukuru kwa neema hiyo ni kuitumia kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile muogope Mwenyezi Mungu popo, yani haithuma kunt, muogope Mungu ukiwa kwenye faragha na ukiwa mbele za watu. Isiwe mbele za watu ni mcha Mungu, lakini pindi ukapata nafasi wakawa wanadamu hawakuoni, basi huna mtu duni kwako zaidi ya Allah. Ndiye duni kabisa kati ya watu wote duniani, Mungu ndiye duni. Bimaana watu wote utawaogopa, huwezi kufanya mambo ya kipuzi. Lakini ukijua kwamba fulani na fulani na fulani hawanioni, niko kwenye chumba, ukamsahau Mungu, ushamtweza Allah subhanahu wa ta'ala. Wama qadarullah haqa qadri. Umeona katika wote wanaokutazama aliye duni kabisa ni huyu Mungu, ukawa utafanya mambo yako. Mwenyezi Mungu atusamehe ya Rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, ittaqillah haithuma kunt. Ucha Mungu ndiyo msingi wa kwanza utakaompa mwanadamu furaha. Miliki kila kitu, mali, majumba, wake, ikiwa huna ucha Mungu, vyote hivyo haviwezi kusababisha kukupa wewe furaha. Huu ni msingi wa kwanza. Ama msingi wa pili, ndugu zangu, atbi'i sayyi'a alhasana. Tazama, subhanallah, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyopewa na Mwenyezi Mungu jalla jalalu khasais ambazo hakupewa mtume yoyote mwingine. Kitu gani alichopewa mtume wetu Muhammad? U'tiya jawami'ul kalim, kapewa, yani kapewa uhodari wa kipekee wa kuzungumza maneno mafupi lakini yenye maana kubwa, na maneno huwa yamepangika. Tazama jamani, hizi nyasia zilivyokwenda sawa. Ittaqillaha haithuma kunt. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wajua mwanadamu anapoambiwa muogope Mungu popote ulipo, kwa vyovyote ulivyo, kwenye hali yoyote, kwenye zama zozote, yani ni kwamba wewe utii amri za Mungu na uwe mbali na maasi. Lakini je, ndugu zangu, sisi tukamuogopa Mungu vile itakiwavyo, tutatoka katika ile tabia ya kuwa sisi ni wanadamu? Hatuwezi kutoka. Hata uwe mcha Mungu vipi, utabaki ni mwanadamu, utabaki wewe si kamili, utabaki wewe una mapungufu, utabaki ni mkosaji, hata ukawa nani. Ndiyo tabia ya mwanadamu, na ndiyo utaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu alipowasifu wacha Mungu, Allah jalla jalaluhu, na hili kaliingiza ndani hili la kukosea pia, shay ajaib, yani ajaibullah kwenye maneno yake azza wa jalla na kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alipowasifu wacha Mungu, aliposema kwenye Qur'ani, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, fanyeni haraka kukimbilia msamaha wa Mola wenu na pepo, ardhuha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, pepo upana wake ni mbingu na ardhi, iliyowekwa tayari, iliyoandaliwa kuandaliwa wacha Mungu. Hebu sikilizeni vizuri katika sifa za wacha Mungu. Mambo ya kujiweka wewe umekuwa malaika wa ulimwengu huu, ndugu yangu, wajipa sifa ambayo ndiyo itakao kuporomosha katika maisha yako. Na Aisha aulizwa, ya Aisha, nani mtu muovu? Jawabu walisema ni yule atakaye kujiona ni mzuri. Pale unapokujiona mbele za watu kwa wewe mwema, basi wewe ni muovu. Sikilizeni ndugu zangu sifa za wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarra, hao ndio wacha Mungu. Yunfiqun, wanaotoa mali yao, sarrai wadharra, yani ile sifa yao ya kutoa haijaambatana na kumiliki mali nyingi. Wanatoa wakiwa wamekundukiwa na maisha, na wanatoa pia ikiwa mambo ni magumu. Ila wakiwa nacho kingi hutoa kingi, wakiwa na kidogo hutoa kidogo, lakini sifa ya kutoa iko kwao. Hii ndio sifa ya wacha Mungu.
Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghayz. Sifa yao nyingine hii wacha Mungu, wanaozuia hasira zao. Si kuwa hawakasiriki, hukasirika, lakini hasira zao hazileti natija mbaya, huzimeza wakazizuia kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Maana siku ya kiyama kuna watu wataitwa waambiwe njooni, wavishwe taji yaum alqiyama mbele za watu, sababu ya hasira walizokuwa nao wakazizuia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walkadhimina alghaidh walafina 'anil nas, na watu ambao wanasamehe watu. Mpaka utamuona huyu mtu ni mpumbavu kwa mtazamo wetu sisi wanadamu, au kwa mizani zetu wanadamu, tutasema huyu jamaa naye yuwafanywa kila analofanyiwa, lakini bado yeye yuwasamehe tu. Huyu ataka radhi za Allah, huyu ni mcha Mungu. Walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, na Mungu anawapenda wenye kufanya ihsan. Alafu sikiliza sifa nyingine ya wacha Mungu, tastaghrib, utastaajabu vipi wacha Mungu akawa miongoni mwa sifa yao ni hii. Walladhina, sikizeni, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum. Kayf yaf'aluna alfahisha, kayf yadhlimuna anfusahum wa hum muttaqun. Vipi watu hawa wawe ni wacha Mungu kisha wafanye madhambi na wadhulumu nafsi zao? Mwenyezi Mungu ataka kutuambia hata ukawa mcha Mungu gani we mwanadamu. Ndipo akaweka miongoni mwa sifa za wacha Mungu ni kwamba walladhina, Mwenyezi Mungu asema miongoni mwa sifa za wacha Mungu ni wale ambao, sikizeni hapa, idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Si kwamba wacha Mungu hawakosi, isipokuwa tofauti ya wacha Mungu na wengineo, wacha Mungu wanapofanya la uchafu au wakadhulumu nafsi zao, pale pale wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Si watu wanaobaki kwenye mijidhambi wakiendelea, wanaomba msamaha, wanafanya mazuri, msamaha ule na mazuri yale na toba ile inakwenda kufuta. Sasa angalieni kuambatana kwa maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittaqillaha haythu ma kunt. Mtume asemwambia Muadh na kuambia umma, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Kisha maneno yanayofuata, wa atbi'i sayyi'ata alhasana. Unapofanya jambo baya, yani kama yomwambia Muadh, hata ukamwogopa Mungu utakosea, hata ukamwogopa Mungu wewe ni mwanadamu, lakini tabia yako iwe ni hii, unapofanya baya fuatisha zuri. Kwa nini? Tamhuha, lile zuri litakwenda kufuta lile baya. Naam, na hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyosema kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu asema simamisheni swala ya pembe ya mchana na usiku, kisha sema nini? Inna alhasanat yudhhibna sayiat, hakika matendo mema huondosha yale mabaya. Naam, matendo mema huondosha yale mabaya. Kwa hivyo mu'min miongoni mwa brush alizopewa na Mungu yeye mwenyewe ajifanyie ni kwamba akikosea ana mambo akiyafanya yale madhambi yatafutika. Umefanya dhambi, umeangalia haram, umeshika kisichofaa kushikwa, nenda tawadha, piga raka mbili, msujudie Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie ya Rabb astaghfiruka ya Rabbi wa atubu ilaik. Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo mema yale yako yatakwenda kufuta yale mabaya. Kwa ittaqillah haythu ma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, fuatisha lile baya lako, fuatisha zuri. Na wanazuoni wanasema hapa atbi' bimaana usifanye kosa kisha ukakawia. Tazama maneno yalivyokuwa na tafsiri nyingi. U'tiya jawami'ul kalim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba usifanye ukakaa baada ya mwaka miwili. Atbi' bimaana ukisha kufuatisha. Umekosea, fanya zuri baada yake. Umesengenya, toa sadaka. Mpaka mwanachuoni mmoja anasema jitahidi, kama sikumsahau Ibrahim bin Adham asema jitahidi, jitahidi sana kuacha dhambi, uwe mbali na maasi na utende mazuri. Ikiwa Mungu amekupa mtihani na jambo, jitahidi uache. Kisha mwisho akasema, na ukishindwa kuacha lifunike na mema mengi. Funike hilo ovu lako na mema mengi mpaka liwe halionekaniwi lile ovu. Wa idha balagha alma'u qullatayn lam yahmilu alkhabath. Sehemu ya tatu katika hadithi hii ambayo ni ya mwisho, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ndio tutakaoieleza inshallah kwenye dakika 5 zilizobaki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu Innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu, katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tumeeleza mambo mawili au mambo mawili ya kimsingi yanayompa mwanadamu furaha ambayo tumeyatoa ndani ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza taqwa Allah. Jambo la pili kutenda mema pindi unapokosea. Na ukiangalia yote mawili kweli yanampa mwanadamu furaha. Sababu mwanadamu anapofanya mabaya moja kwa moja furaha inaondoka. Tazama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanadamu anapofanya dhambi anapata